Kila ninapoangalia Young Africans na kuwa wakiwa uwanjani na kuwa naona wapinzani wao wanakuwa karibu sana na kupata goli dhidi yao. Yaani kuna mazingira Young Africans kiuchezaji yanakuwa yanawaruhusu wapinzani wao kufika kwenye eneo lao la hatari mara kwa mara, na ndio maana pia wamekuwa wanaruhusu haya magoli. Hivi sasa kumuona Diarra imekuwa ni rahisi sana, na nafikiri labda inawezekana ikawa inatokana na uchovu na ishu ya uchovu. Hata kocha wao baada ya mechi dhidi ya Singida aliongelea kwamba anaonekana timu yake imechoka, wachezaji wamechoka sana, wametumika sana hapa kati, lakini Yanga kusema kweli timu yao kule nyuma inavuja sana. Haijalishi kwamba wataruhusu goli ama hawataruhusu, lakini waangalie wapinzani wa Yanga. Kuna maeneo wanafika wanakuwa na mpira alafu unaona kabisa haya ni maeneo hatarishi ambayo yanawafanya Yanga kuwa hatarini mara kwa mara. Rudi kwenye mechi dhidi ya JKT, mechi dhidi ya KMC, mechi dhidi ya Ken Gold, mechi dhidi ya Singida, unawaona kabisa kuna sehemu Yanga wanakuwa ni kama wanajihatarishia wenyewe usalama wao. Sasa inawezekana ni uchovu wa wachezaji, saizi hawana tena ile energy ya kumpress mpinzani kule juu, akawa hapati kuiona mianya yao ya hatari mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana hiyo issue defensively ambayo pia inafanya sasa labda baadhi ya makosa ya wachezaji wao wa nyuma yaanze kuonekana kwa ajili wamekuwa wanafikika mara kwa mara. Na Mashujaa of course sio wazuri sana, yani sio timu ambayo inafunga sana labda kama Fountain Gate, lakini ni timu ambayo inao wachezaji hatari kule mbele, kina Lianga au sijui kina Karihe, ni wachezaji ambao kidogo wanaweza wakakutesti hapa na pale, sio wachezaji ambao unaweza ukawafumbia macho kabisa. Kwa hiyo Yanga kule nyuma nafikiri wana madhaifu. Timu yao siku hizi wanaacha mianya mingi sana ambayo wapinzani wanaitumia kufika. Then po kuna issue ambayo amezungumzia kwamba Yanga akikutana na timu ambazo zinapaki basi wana struggle, na nafikiri hii issue sio kwa Yanga peke yao, ni timu nyingi duniani, sio tu Tanzania, kiujumla zikipakiwa basi huwa zina struggle. Sasa ukishapakiwa basi kuna solution zake ambazo wanatakiwa kuzitumia labda kuweza kupata goli. Miongoni mwao inawezekana ikawa ni set play, maanake mpinzani anajilinda karibu na goli lake, kwa hiyo inawezekana akasababisha kona ama akacheza rafu kwenye maeneo yake hatari, labda ikatokea penalty ama ikatokea free kick. Rudi Yanga hapa nyuma, mara mwisho lini wamefunga kwa free kick? Ni kitambo kidogo. Kwa kona pia sio sana. Kwa hiyo hata ile uchangiaji wao wa magoli kwenye set play kwa kona, nafikiri mechi dhidi ya